Yaani kuna watu sijui ndo ushamba, sijui ulimbukeni, sijui ndo walivyozaliwa, sijui ujeuri, mi sielewi. Hivi wewe mtu tayari ushapata hela zako za mazabe, ushapata hela zako huko, sijui umebeti, umepata hela zako zile za kwa mkupuo, unaenda sehemu kununua nyumba, kununua kiwanja, au unaenda sehemu kupanga, unashindwa hata kusalimia majirani zako? Au nyewe wenzetu ndo mkipata hela zile za pamoja mnachanganyikiwa, unamuona kila mtu unamudu, unaona kila mtu unamuweza. Taamaki mnakuja kupata shida, mnakuja kupata matatizo. Yule jirani ambaye umempita hata hujamsalimia, hata hujamuuliza hapa vipi, kuna msala au vipi? Ndo unamfuata unajifanya kumuuliza. Jamani, hatutaki. Mkishatapeliwa huko, sisi hatutaki mtusumbue, tumechoka. Yaani unaenda sehemu, unaenda kununua kiwanja, unajenga nyumba, hujui background ya ile eneo likoje. Unaenda kupanga nyumba, hujui kama ule mwenye nyumba ni mwanga au mchawi. Na sisi hatukwambii. Wewe umetuona sisi wa nini? Tunaanzaje kujishobokesha? Kabisa tukwambie hapo hapafai, usipange. Hatukwambii ndugu yangu. Kwa hiyo utakaposhikwa na shida, kama ndo umefiwa, umefanya nini, usije ukanifuata jirani nimefiwa. Lia ndani kwako, ukishanyamaza nyamaza, beba mabegi yako nenda kazike. Tumechoka kuishi na majirani wa uongo kama nyie. Mmekosa haya, uionee huruma hela yako. Yote kwa yote, kwa sababu hela za mtu mwenye uchungu na hela yake, ndugu yangu, akaenda kununua sehemu lazima aulize hapa vipi, kwema? Unanunua kiwanja kimenunuliwa na watu 10 na usu.